Hisa maana yake ni nini? Kwa mimi nitazungumza vitu vichache, ukiweza kusoma kwenye ubao wewe soma. Hisa inawakilisha umiliki ulionao kwenye biashara. The ownership you are having in business. Wengi hapa mmekuja, mwingine sasa mimi nafanya kazi huku, mimi nafanya kazi huku. Wewe mfanya kazi tu. Wewe sio mmiliki wa hiyo kampuni. Unaweza kuimiliki ukiamua kununua hisa. Wakikwambia kazi mwisho, naambia fine. Kazi mwisho, mnaobakia hapa nyinyi ndio ambao mtanitumikia kunizalishia faida. Kiwango cha hisa ulichonacho kinaweza kuwa kingi ama kidogo, kikaamua sehemu ya asilimia ya umiliki ulionao kwenye biashara. Unaposikia sekta ya utalii inachangia kwa sehemu kubwa kwenye pato la uchumi wa nchi, ujue kuna makampuni ya kibiashara. Ukimiliki sehemu ama kampuni nzima, then wewe utakuwa mmojawapo wa watu wanaofaidika na faida unayopatikana katika sekta ya utalii. Lakini kuna njia mbili kubwa za kumiliki. Ama uanzishe kampuni katika hilo eneo. Njia ya pili, uamue kununua hisa kwenye kampuni ambayo tayari ilishaanzishwa. Kumiliki hisa sio kumiliki kipande cha karatasi cha rangi ya bluu. DSE nafikiri sijui wamo humu ndani wanatuaga vikaratasi fulani vizuri siku hizi vya rangi ya bluu. Zamani ilikuwa kama rangi ya dhahabu dhahabu hivi. You are not owning a piece of paper. You are owning a business ambapo ina faida mbalimbali kukusaidia mbele ya maisha. Nani hajaelewa maana ya hisa? Hakuna mtu tajiri duniani asiyemiliki hisa. Hakuna. Ukimpata njoo ninong'oneze, bwana huyu jamaa amiliki hisa. Nitasema hey, twende tukajifunze anamiliki nini. Uchumi wa nchi unajengwa na makampuni ya kibiashara na uwekezaji, na yale makampuni ndani yake kuna hisa. Ama umeanzisha ama unaenda kutafuta kampuni nzuri iliyoanzishwa, unamiliki sehemu kwa vile utakavyoweza kulingana na pesa au mtaji wako.